Kazi za kimungu, mambo ya kimungu. Yaani umejitoa muda mwingi sana kumtumikia Mungu. Kazi ya Mungu unafanya, michango unatoa, sadaka unatoa, kila kitu unafanya kanisani. Yaani haukosekani kwenye swala la kanisa, haukosekani. Sema nitamtumikia Mungu, najua Mungu atanijibu, atanilipa, atafanya kitu fulani kwenye maisha yangu. Unajitoa sawa, lakini sasa upati ile baraka au neema au nafasi kwenye maisha yako, uipati. Uipati kwa sababu gani? Bado upo kwenye mchanganyo. Kwenye simu yako yenyewe umejaza nyimbo za kidunia. Kwenye simu yako umejaza singeli. Kwenye simu yako umemjaza Diamond. Kwenye simu yako umejaza mipira. Haya, unategemea hapo utaingia kwenye maombi Mungu akujibu? Kuna siku niliwahi kusema kile unachokisikiliza ndo matokeo yake, ndo matokeo ya kesho. Unaposikiliza kuna kitu kinaanza kutengenezeka kupitia kile ambacho unakisikiliza. Sasa kama unaingia kanisani unaomba, unaingia kanisani unaomba, ukitoka njia tu unapotoka tu njia ya kanisani hivi, ukitoka tu kwenye mlango wa kanisa, unawasha simu yako unaanza kusikiliza singeli, binua binua, binduka binduka, sanua sanua. Sasa hebu sasa tupige tu, tuangalie tu. Je, umetoka kwenye mlango wa kanisa afu unaanza kusikiliza mziki wa sanua sanua? Ni Mungu gani atakaye kutumia? Kwa sababu tayari lile neno ambalo limefundishwa kanisani halipo tena ndani yako. Lile neno ambalo mtumishi wa Mungu amelifundisha halipo ndani yako, bali tayari umeshaanza kuingiza kitu kingine cha saula saula. Kwa maisha ya mchanganyo ndio yanakufanya wewe usipate majibu yako kwa haraka. Maisha ya kuenenda na watu ambao hawapo sahihi. Watu wote wapo sahihi, lakini hawapo sahihi kwenye mambo ya kimungu, ndio wanakufanya wewe ambaye ume